Makofi na vigelegele. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wanakuja.
Yes, wow. Yes, wow.
Wanaimba nyimbo hizo.
Moja.
Wanaisraeli walipokuwa Misri waliteswa sana, wakalia sana, wakamwomba Mungu ili awaokoe na mateso, na mateso, na mateso. Wakalia wote, wakamwomba Mungu aliye, naye Bwana Mungu kaona na kilio chacho. Tazama na mateso yali, wakalia wote, wakamwomba Mungu aliye, naye Bwana Mungu kaona na kilio chacho. Mungu kamwita Musa tena kamwambia, tazama nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe. Musa, nenda ukawatoe watu wangu. Naye akawa Farao huko kawatoa wanao. Jamani, Musa onaye akawa Farao huko akawatoa wanao. Kwa muda mrefu wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri. Ni kweli waliteseka sana na haya mateso wasingeweza kuyavumilia. Ndipo wakakumbuka wakamwomba Mungu, na Mungu akakumbuka zile ahadi alizomwahidi Ibrahim, akawatoa katika nchi ya utumwa akawapeleka katika nchi ya ahadi. Na sisi leo hii tunaye Bwana Yesu ambaye amekuja hapa duniani ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima ule wa milele. Sasa baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, umeteswa wewe na ulevi, umeteswa wewe na uzinzi, umeteswa wewe na majini, mapepo yamekusumbua, ni uteseke. Kaka yangu, njoo kwa Bwana Yesu duniani ameshaona unayoteswa, ameshuka duniani watu wote. Bwana Yesu duniani ameshaona unayoteswa, alishuka duniani watu wote. Sasa kwake sasa kwake.
Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya uimbaji mzuri. Ongeza tena makofi. Mungu wa mbinguni awabariki. Gwakisa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, Yesu ni mwema. Haleluya. Yesu wetu ni mwema hakika. Haleluya. Ambaye anasema Yesu yu mwema, punge mkono juu namna hii. Siku ya leo Yesu wetu ni mwema. Kama una magonjwa na mateso mbalimbali, uje kwa Yesu leo ukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Amen.
Ameniinua mimi maishani mwangu, amenibariki kati ya adui zangu, ameniokoa mimi na ujana wangu. Ameniinua mimi maishani mwangu, amenibariki kati ya adui zangu, ameniokoa mimi na ujana wangu. Maadui zangu sasa wameaibika, walionicheka sasa wamefadhaika. Baraka za Bwana kwangu zinamiminika. Yu mwema, yu mwema Yesu we. Yu mwema, yu mwema Yesu we. Yu mwema, yu mwema Yesu we. Wanatembea, waliotasa sasa wanafunguliwa. Wakaka wazuri wako kwa Yesu, wadada wazuri wako kwa Yesu, wababa wazuri wako kwa Yesu, wamama wazuri wako kwa Yesu, wachungaji wazuri wako kwa Yesu, wainjilisti wazuri wako kwa Yesu, waimbaji wazuri wako kwa Yesu. Oh Baba, oh Yesu, oh Baba, oh mwema Baba, mwema Baba, oh Yesu, yeye ni Baba mwaminifu, Zake hata nikisifu siwezi maliza sifa zake. Walionipinga sasa wananikubali, walionikataa sasa wananitafuta. Yu mwema, yu mwema Yesu we, yu mwema, yu mwema Yesu we, yu mwema, yu mwema Yesu we, yu mwema, yu mwema Yesu we. Yesu yu mwema, oh Baba, yu mwema, oh Yesu yu mwema, oh Baba, yu mwema, oh mwema Baba, yu mwema Baba, oh Yesu yu mwema, Baba mwaminifu mwema, hakuna kama yeye, ni mwenye nguvu nyingi sana Bwana mwema.
Haleluya. Shangilia Yesu kwa namna hii. Haleluya. Yes. Yes.
Haleluya. Haleluya, ongeza makofi tena. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa kisa. Wakati unaomba nimlete mwimbaji wa kimataifa George Haule kutoka Dar es Salaam. Wakati anakuja, piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kwanza juu. Simama kwanza juu. Inua mikono yako juu namna hii. Haleluya, haleluya. Jamani, hata kule barabarani sisi sote ni ndugu. Inua tu mkono namna hii. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Ehe.
Huiwezi mwenyewe vita unayopitia,
Hiyo huiwezi wewe.
huiwezi mwenyewe.
Njoo,
tumshirikishe Mungu.
Sogea mama.
Ni Mungu tu anaiweza vita.
Njoo baba yangu.
Njoo tumshirikishe Mungu. Ni Mungu tu anaiweza vita. Vita hiyo.
Inua mikono yako juu namna hii. Juu. Juu. Alafu vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Ninampenda mama mmoja, ninampenda
Huyo mama
aliyesema sasa inatosha. Hii vita siwezi mwenyewe, hii vita inamhitaji Yesu. Kama kumaliza mali zangu kwa waganga, nimemaliza, lakini bado natokwa na damu. Anaiweza vita. Mama alikutana na Yesu. Yesu alimaliza vita, vita hiyo. Nawe hiyo vita, hiyo vita hauiwezi mwenyewe.
Inua mikono yako juu.
Hiyo vita inamhitaji Mungu.
Vita inamhitaji Yesu.
Hiyo vita hauiwezi mwenyewe.
Huiwezi, huiwezi.
Hiyo vita inamhitaji Mungu. Njoo tumshirikishe Mungu. Vita hauiwezi mwenyewe. Njoo tumlilie Mungu. Vita inamhitaji Mungu. Vita inamhitaji Mungu. Hiyo vita hauiwezi mwenyewe. Hiyo vita inamhitaji Mungu.
Unaweza piga makofi ya juu namna hii. Juu. Juu. Nisikie Daktari wamesema
Hebu inua mkono wako juu namna hii.
kila ukifanya jambo unaona haliendi. Rafiki yangu ni vita hiyo,
Kila ukipanga mambo,
ukipanga mambo unaona kana kwamba rafiki yangu ni vita hiyo.
Inua mikono yako, inua mikono yako juu. Njoo
Tumshirikishe Mungu,
Njoo wewe mama.
ni Mungu tu anayeweza vita.
Njoo baba wewe. Njoo Ombeni huyu, ombeni huyu.
Tumshirikishe Mungu, ni Mungu tu anayeweza vita.
Ombeni huyu atoke kwenye matatizo.
Vita hiyo,
Kama hiyo vita.
Hiyo vita hauiwezi mwenyewe.
Inua mikono yako juu
Hauwezi mwenyewe, Hiyo vita inamhitaji Mungu. Kweli inamhitaji yeye. Hiyo vita hauiwezi mwenyewe.
Endelea kuombea, endelea kuombea.
Hiyo vita inamhitaji Mungu.
Hiyo vita inamhitaji Mungu.
Hiyo vita hauiwezi mwenyewe.
Hiyo vita inamhitaji Yesu.
Hiyo vita inamhitaji Mungu.
Vita inamhitaji wewe.
Hiyo vita hauiwezi mwenyewe. Hiyo vita inamhitaji Mungu. Hiyo vita inamhitaji Mungu.
Inua mikono yako juu namna hii. Peperusha mikono yako juu namna hii. Akupiga makofi ya juu tena namna hii. Juu, juu. Nisikie kigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Mama amepokea uponyaji. Mama amemwona Yesu. Mama amemkimbilia Yesu. Mama amemkimbilia Mungu. Baada ya kusumbuka kwa muda mrefu, akasema hii vita namhitaji Mungu. Inua mikono yako juu namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen.
Amen. Mungu akubariki George Haule. Ongeza makofi kwa ajili ya Mungu wetu mwema ambaye anaponya. Haleluya.
Mungu tu anaiweza vita. Njoo tumshirikishe Mungu. Ni Mungu tu anaiweza vita. Vita hiyo.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu namna hii. Piga makofi ya juu, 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 juu. Hey!
Ninampenda mama mmoja, ninampenda, ninampenda. Aliyesema sasa inatosha,
Sasa imetosha.
hii vita siwezi mwenyewe, hii vita inamhitaji Yesu. Kama kumaliza mali zangu kwa waganga nimemaliza, lakini bado natokwa na damu.
Mkono wako juu namna hii.
Kama kuzunguka sana, nimezunguka kwa matajiri, lakini bado tatizo halipo.
Inueni mikono.
Sasa ninamhitaji Yesu,
Ninamhitaji Yesu.
Yesu anayeweza vita.
Mlete huyo mama, mlete.
Sasa ninamhitaji Yesu,
Wewe unamhitaji Yesu leo.
ni Yesu tu anaiweza vita. Mama alikutana na Yesu,
Alikutana na Yesu.
Yesu alimaliza vita, vita hiyo. Nawe hiyo vita
Inua mkono wako Vita inamhitaji Mungu.
hauwezi mwenyewe, kweli inamhitaji Mungu.
Vita hauiwezi mwenyewe.
Vita inamhitaji Mungu, vita inamhitaji Mungu.
Vita hauiwezi mwenyewe.
Oh, ndugu yangu wewe,
Vita inamhitaji Mungu. Makamanda wa Yesu, mikono juu, juu, juu. Nisikie kigelegele huko ng'ambo, makamanda wa Yesu, haleluya. Ongeza kigelegele huko ng'ambo. Tunaenda kukomboa mateka. Haleluya.
Inayotesa watoto ni vita hiyo,
Haiwezi.
huiwezi kwa akili zako. Inayotesa ndoa ni vita hiyo,
Huiwezi wewe mama.
huiwezi kwa nguvu zako. Njoo tumshirikishe Mungu,
Wacha kusita wewe.
ni Mungu tu anaiweza vita.
Mkono wako juu na
Njoo tumshirikishe Mungu, ni Mungu tu anaiweza vita.
Kukataliwa.
Uko kukataliwa ni vita hiyo, hata ukifanya zuri halionekani. Hayo magonjwa ni vita hiyo,
Madaktari wamesema kila ukipanga jambo unaona haliendi. Rafiki yangu ni vita hiyo, kila ukipanga mambo unaona yanakwama. Rafiki yangu ni vita hiyo, njoo tumshirikishe Mungu, ni Mungu tu ataiweza vita. Njoo tumshirikishe Mungu, ni Mungu tu ataiweza vita. Vita hiyo, mama, hiyo vita hauwezi mwenyewe, kweli inamhitaji Mungu. Oh, ndugu yangu wewe, njoo tumshirikishe Mungu, njoo tumlilie Mungu, vita inahitaji Mungu. Oh, ndugu yangu wewe,
Inua mikono yako juu na mbele. Wanajeshi wa Yesu, mikono juu. Juu na mbele, juu. Juu. Alafu nisikie vigelegele wanajeshi wa Yesu. Wakina mama vigelegele, wakina mama wapya vigelegele.
Mama, hiyo vita
Nataka kusikia sauti yako kubwa.
hauwezi mwenyewe,
Njoo tubadilishe madhabahu, sogea madhabahu.
kweli inamhitaji Mungu.
Songa
Oh, ndugu yangu wewe,
Sogea sogea sogea.
njoo tumshirikishe Mungu,
Sogea, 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 sogea.
njoo tumlilie Mungu,
Inua mkono wako.
vita inahitaji Mungu. Oh, ndugu yangu wewe,
Inua mikono yako juu na mbele. Piga makofi na vigelegele wakina mama wa Mafia. Haleluya. Vita iliyokuwa inapambana na watoto wako, vita iliyosababisha tumbo lako usipate watoto, njoo kutane na Mnazareti. Tumekuja kumtangaza Mungu. Mungu aketie mahali pa juu, Mungu mwenye mamlaka. Inua mkono wako juu namna hii. Vita huiwezi mwenyewe, vita inamhitaji Mungu, vita hauiwezi.
Haleluya, haleluya. Hebu naomba uwanja mzima tusimame, monitor. Naomba uwanja mzima tusimame mbele za Mungu wakati huu. Nyosha mikono yako miwili juu kwa Bwana. Tunainua Mafia kwa Bwana. Tunaitoa Mafia kwenye nguvu za giza. Tunaitoa Mafia kwa wachawi. Tunaitoa Mafia kwenye kila vifungo. Tunataka kuibariki Mafia kwa jina la Yesu. Monitor. Tunataka kuibariki Mafia kwa jina la Yesu aliye hai. Tunataka kuwabariki wananchi wa Mafia kwa jina la Yesu. Tunataka kuwabariki wafanyabiashara wa Mafia kwa jina la Yesu. Tunataka kuwabariki watoto wa Mafia kwa jina la Yesu. Tunataka kuwabariki wafanyakazi wa Mafia kwa jina la Yesu. Tunataka kuwabariki watawala wa Mafia kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo tunataka kuangusha kila ngome, kila mpango, kila mkakati dhidi ya watu wa Mafia kwa jina la Yesu. Hebu nahitaji kila mmoja kwenye uwanja huu aende kuomba. Biblia inasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. E Bwana wa mabwana, jioni ya leo tunaita jina lako, tunaita uweza wako, tunaita mamlaka yako. E Bwana wa miujiza, jioni ya leo ukapate kuwapo kwenye viwanja hivi, kuponya, kutenda ishara, miujiza, maajabu, kuinua watu wako walioinama, kuponya magonjwa yaliyoshindikana. Na Bwana mabwana, kila mmoja aliyeko hapa, Bwana mabwana, na aliyeko mbali, wengine wako majumbani mwao, popote pale ambapo sauti hii inafika, basi Bwana mabwana, wewe ukafanye, wewe ukatende kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana mabwana, nakusihi tena na kuomba ukalithibitishe neno lako jioni ya leo, na kila mmoja aliyepo kwenye viwanja hivi, watoto na watu wazima, e Bwana, katika jina la Yesu, hata maduka yanayonizunguka mahali hapa, hata sokoni, e Bwana mabwana, ukatembee katika jina la Yesu. Na Bwana ukalibariki neno lako jioni leo, lakini zaidi na mfunga mkuu wa anga hili, hana nafasi, hana mamlaka, hana sehemu tena katika anga hili, bali Bwana tawala anga hili, tawala nyumba zote, tawala familia zote, tawala kila eneo katika jina la Yesu aliye hai. Na ngome zimeanguka na watu wote, na tuseme amen. Naomba chukua, ni neno la Mungu lenyewe linajitosheleza, wala halihitaji msaada wa kitabu kingine. Sema amina. Na tunamhubiri Yesu kwa sababu pia Yesu anajitosheleza. Sema Yesu anajitosheleza. Hubiri pamoja nami basi, sema Yesu anajitosheleza. Jioni ya leo tutasoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka ule mstari wa 42. Kwenye smartphone yako, wale ambao mna simu janja, unaweza ukafungua ukasoma pamoja nami hapo dukani, hapo kwenye drafti, hapo kwenye bao, hapo sokoni, popote pale uliko. Kama una simu janja, una search tu Biblia ya Kiswahili na utampata Yesu pale kupitia neno lake. Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na watu wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Huyu Yesu ni yeye mhubiri, hajawahi kushindwa wakati wowote ule. Nisikie mtu anayesema amen. Yesu kitu chochote alichokisema ana uwezo wa kukitimiza, na ndiyo maana yeye anaweza kuahidi kabla hajafanya, kwa sababu ana uhakika wa kufanya kila kitu alichokisema na kila kitu alichokiahidi. Nisikie makofi na vigelegele na shangwe kwa huyu mfalme wa wafalme anayeitwa Yesu. Sema amen. Na mimi binafsi nimepata changamoto sana na huyu mwanaume anayeitwa Yesu, kwa sababu mimi kwa asili yangu napenda watu wanaojiamini. Ukijiamini unakuwa rafiki yangu. Mimi sipendi watu ambao wana kauli mbili mbili. Sipendi watu wenye mashaka na wasiwasi. Napenda watu wanaojiamini. Ukijiamini unakuwa rafiki yangu mara moja, lakini ukiwa mtu nyoronyoro usiyeeleweka, kwa kweli urafiki wetu hauwezi ukadumu. Kabla sijaokoka nilisoma sana Biblia, na nilichokuwa natafuta ni kweli kuokoka kupo. Kwa hiyo Biblia yangu ya kwanza niliandika sana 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 sana, kwa sababu nilikuwa nafanya utafiti, nataka kujua, je, Yesu yupo? Wakati nasoma maandiko, siku moja nikapata habari moja ya Yesu, ikachallenge sana silika yangu ya kupenda watu wanaojiamini. Ukirudisha pale monitor ilipokuwa nitafurahi zaidi. Nikakutana na neno moja au na habari moja ambayo ili challenge silika yangu ya kuwapenda watu wanaojiamini. Nisikie mtu anasema amen. Siku moja Yesu alifanya mambo makubwa sana, alafu watu wakakasirika, maana amesema vitu, vitu vinatokea, anatamka mambo, mambo yanafanyika. Nisikie basi unasema amina. Wakakasirika watu, alafu wakambeba mzega mzega. Maana Yesu siku zote anapohubiriwa waga anagawanya makundi mawili. Hata sasa hivi hapa tuko makundi mawili. Wapo wanaosema mchungaji hubiri sana, lakini wapo ambao wana hasira na macho yamewatoka, wanatamani ningedondoka hapa nifilie mbali.
Lakini hafi mtu hapa kwa sababu tunamhubiri Yesu mtoa uzima. Sema amina. Sasa ile habari Bwana ikanichallenge sana. Hawa wanaume, unajua Wayahudi walikuwa wanavaa nguo ndefu, alafu wanavaa na kikofia, kikofia chao kinakuwa kidogo kiko hapa, alafu kile kikofia kina ujumbe kinasema, usijivune juu yako yuko Yehova aliye hai. Nisikia unasema amina. Ule ujumbe wa kofia ndogo ya Wayahudi ina ujumbe inasema, usijivune juu yako yuko Bwana wa mabwana aliye hai. Mtu wa Mafia, usijivune juu yako yupo Yehova aliye hai. Nisikie mtu anasema amina. Sasa Bwana ikanipa changamoto, wakambeba Yesu mzegazega mpaka kwenye korongo refu kweli kweli. Watu wakakunja nguo zao za Kiyahudi, wale Wayahudi wakakunja nguo zao ili wamtupe Yesu kwenye korongo. Lakini Biblia inaniambia ghafla tu akapita katikati yao mwanaume akaenda. Siku nyingine wakatuma watu askari waende kumkamata wamlete Yesu. Tena akachallenge tabia yangu ya kupenda watu wanaojiamini. Biblia inasema wale askari walipokwenda pale wakamkuta Yesu ananena, Yesu anahubiri, Yesu anatangaza habari za wokovu na watu kufunguliwa. Hawa jamaa wakakaa, halafu akarudi bila Yesu. Wanauliza Yesu yuko wapi? Wale askari wanasema hatujawahi kuona mtu anayenena kama yule mwanaume. Maana yake wameenda kumkamata, lakini mambo walioyakuta yakawageuza na wao wenyewe. Neno la Mungu linageuza, neno la Mungu linabadilisha. Sema amina. Jamaa wakasema hatujapata kuona mwanaume anayenena kama yule. Kwa maana nyingine tumeshindwa kumkamata kwa sababu ya kunena kwake. Hebu makofi kama mvua kwa mfalme Yesu aliye hai. Jioni ya leo ujumbe wetu unataka Yesu akufanyie nini? Bwana asifiwe. Tumesoma habari za huyu mwombaji kipofu, alikuwa anaitwa Bartimayo. Huyu mwombaji kipofu, wakati ule hawa waombaji walikuwa wanavalishwa nguo nyeupe alimaarufu bafta. Na hizi nguo nyeupe au lile vazi, mtu alipokuwa analivaa lilikuwa linaonyesha anahitaji kusaidiwa na jamii. Nisikie mtu mmoja anayesema amen. Kwa hiyo lilikuwa ni vazi linalomaanisha huyu mtu ni duni, huyu mtu ni ombaomba, huyu mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo ukimuona na lile vazi, maana yake uende ukamsaidie. Sasa watu wote na misaada yote ambayo Bartimayo alikuwa anaipata ilikuwa haishughulikii tatizo lake la msingi. Tatizo la msingi la Bartimayo ulikuwa ni upofu, wala haikuwa chakula, wala haikuwa njaa, wala hayakuwa mavazi. Tatizo la Bartimayo ilikuwa ni upofu. Ndiyo maana mwimbaji akaimba akasema, vita hiyo huiwezi mwenyewe, unamhitaji Mungu wa majeshi apate kuingilia kati, unamhitaji Yesu apate kuingilia kati kwenye hii vita. Sema amina. Hii habari leo nataka niipeleke mdogo mdogo, Waswahili wanasema. Halafu baada ya hapo tuingie kwenye theater ya Yesu. Leo watu wapone, leo pepo zitoke, leo vipofu waone, leo wasioweza kutembea watembee, waliologwa wafunguliwe, kwa sababu hiyo ndiyo kazi na huduma ya Yesu Kristo hapa duniani. Sema amina. Bartimayo akiwa kipofu, unajua kipofu anafanya kila kitu kwa kubahatisha, hana uhakika na kitu anachokifanya, hana uhakika na mambo anayofikiri, anaweza akafikiria vizuri lakini haoni. Kwa hiyo anapapasa papasa kipofu, na ndipo Yesu akasema kipofu akiongoza kipofu wote wanaishia kuangukia shimoni. Ukiongozwa na kipofu na wewe mwenyewe ukawa kipofu, hakuna mwenye kumwonyesha njia. Ndiyo maana mkiamua kuzini wote mnazini. Na kuna baadhi ya miji bidhaa inayouzika sana ni kondomu. Yaani hiyo ndio, yani Purchasing capacity yao, uwezo wao wa kununua na kuuza ni kondom. Sasa unashangaa ukiongozwa kipofu na kipofu, unashangaa kiongozi kama mimi wa dini niko kwenye duka nanunua kondom, alafu tunakutana na muumini wangu na mshirika wangu, wote tuko pale pale kwenye foleni tunatafuta salama kondom. Kwa nini? Ni kwa sababu kipofu anaongoza kipofu, hakuna wa kumsaidia mwingine. Leo tumekuja Mafia ili vipofu wapate kuona tena. Haleluya! Biblia inasema wakati Bartimayo anafanya mambo kwa kupapasa. Najua kuna watu wengi Mafia hapa wanafanya mambo kwa kupapasa. Anaabudu kwa kupapasa, anasali kwa kupapasa, kila kitu anapapasa. Nisikie unasema amen. Na huku kupapasa waga kunampelekea mtu kutumia akili zake, maana kwenye kupapasa hakuna majibu. Nisikie mtu anayesema amen. Biblia inasema Bartimayo katikati ya msiba wake, katikati ya dhiki, katikati ya majonzi, katikati ya tabu, katikati ya msiba ambao hakuna anayeweza kuondoa, katikati ya kilio ambacho hakuna mtu yeyote aliyekuwa anaweza kukiondoa. Na Bartimayo sio kwamba hakuwa na dini, dini alikuwa nayo, lakini dini yake haikumrudishia macho. Sema amina. Dini haikumrudishia Bartimayo uzima ya mjini. Akauliza Bartimayo, wapendwa, nini kinaendelea? Wakamwambia Bartimayo, nyamaza, Yesu anapita. Ala, Bartimayo tena akajitahidi kunyamaza, lakini kwa sababu mwenyewe ndiye aliyekuwa na msiba, akasema, mnaoninyamazisha hamjui shida yangu, hamjui dhiki yangu, mnaoniambia ninyamaze hamjui nilivyologwa, hamjui ninavyoteswa, hamjui ninavyobakwa na mapepo na majini. Wanaokunyamazisha hawajui shida yako, hawajui tabu yako, hawajui wachawi wanavyokutesa, hawaelewi wanaokunyamazisha, hawaelewi unayejua shida yako na kiwango chako na msiba wako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo jioni ya leo, paza sauti yako kwa Yesu. Biblia inasema Bartimayo kila akitaka tu nyamaza. Na hapa Mafia na isi kuna nyamaza nyingi sana. Kuna watu wamechukua mamlaka kana kwamba ndio wanamiliki roho za watu. Kuna watu ambao wamewasimamia watu kana kwamba wao ndio wenye mamlaka ya mwisho kwa hawa watu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila Mtanzania ana uhuru wa kuabudu dini yote anayoitaka, yoyote. Nasema yoyote, nasema yoyote. Sasa we ni nani unayewazuia watu wasimwabudu Mungu wao? Nisikie unasema amina. Bartimayo wanamnyamazisha kila akitaka nyamaza. Hata leo hii wapo wanawake wananyamazishwa. Hata leo hii hapa Mafia wako wanaume wananyamazishwa na ukoo wao, wananyamazishwa na viongozi wao wa dini, wananyamazishwa na
Toka, ondoka, toka, ondoka kwa jina la Yesu. Toka, ondoka mizimu, toka, ondoka katika jina la Yesu. Roho zote za magonjwa yaliyokupata kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye, muombeni hapa hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Hey Yesu wa Nazareti, wewe unaweza. Hey Yesu wa Nazareti, wewe unasikia. Endelea na maombi kwa jina la Yesu aliye hai, hata kwa watoto wadogo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za giza kwa jina la Yesu. Mchungaji, mchungaji, weka mikono juu ya huyu kijana hapo, weka mikono juu yake hapo, weka mikono Miraji, Pastor Miraji, weka mikono hapo. Roho mbaya za giza, wahudumu mnafanya nini? Kama umevaa lebo huwezi kuombea watu, afadhali utupishe. Weka mikono juu ya watu. Hii ni operation, hii ni Operation, hii ni operation, hii ni operation. Roho za pepo na majini na uchawi toka nje. Hayaanza kuondoka, hayaanza kuondoka, hayaanza kuondoka, hayaanza kuondoka. Watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, giza linaondoka, mapepo yanaondoka, uchawi unaondoka. Mama mchungaji uko wapi? Mama Mosha uko wapi? Hapa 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 hapa. Yuko wapi mama mchungaji? Hebu shuka, weka mikono juu ya mwanamke huyu hapa. Nashuhudiwa kuna mateso juu yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mama mchungaji njoo, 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 njoo. Weka mikono kwenye tumbo la huyo mwanamke hapa. Hiyo pepo, hizo nguvu za giza, haya anza kuondoka. Anza kuondoka giza. Bwana anatembea, anaponya kwa jina la Yesu, anatenda miujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, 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 pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Na kuja kinyume na uvimbe kwenye tumbo lako, na kuja kinyume na magonjwa na mateso. Nimesema wanaoanguka beba, leta hapa mbele, leta hapa mbele, wote wanaoanguka walete hapa. Endelea na maombi, endelea na maombi. Yesu yuko hapa. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri. Huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu tunayemtangaza. Mlete hapa, leta hapa.
Jina la Yesu.
Na wahudumu, endelea na maombi, endelea kuomba.
Ngome, magonjwa na mateso, kila roho chafu inayotesa katika ndoa yako, katika maisha yako, katika familia yako, katika jina la Yesu, mateso achilia, mapepo achilia, nguvu za giza achilia kwa jina la Yesu.
Sema ya baraka sisi. Na kopo saya rabokoya. Hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo jini, jini. Haya jini. Come on, demons. Kwa jina la Yesu. Haya pepo hiyo, hiyo pepo hiyo. Haya jini, haya jini, haya jini, haya jini, toka kwa mwanamke huyu. Haya jini, toka jini, toka jini, toka jini, toka jini kwa jina la Yesu aliye hai. Haya majini ondoka, haya majini ondoka, haya majini ondoka. Wahudumu, toa hiyo jini hapo, toa hiyo jini kwa jina la Yesu aliye hai. Haya mapepo na majini, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka nje. Unayeombewa endelea kusimama hapo hapo. Leo ni operation, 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 operation kwa jina la Yesu aliye hai. Haya majini mengine haya, majini hapa, wahudumu, majini hapa, majini hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna majini yanabaki, hakuna magonjwa yanabaki, hakuna mateso yanabaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za pepo kwa jina la Yesu, enyi mapepo na majini mliotesa wananchi wa hapa Mafia, Yesu ameingia, Yesu ameingia, Yesu ameingia. Huyu mama ana shida kwenye tumbo lake. Haya pepo, achia tumbo, achia tumbo, nasema achia tumbo la mwanamke huyu, achia tumbo. Funguka, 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 funguka kwa jina poko saya mapopo mapoka sasa mapoka basaka mapopo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaangusha mamlaka zote za kila roho, pepo la ulevi hapa katika jina la Yesu, pepo la ulevi, pepo la ulevi. Haya, nyanyuka
Mwanamke, usiwe na msiba wako tena.
kwa jina la Yesu. Pepo chafu la ulevi, robo saka la
Endelea kuombea naye.
Jina la Yesu, usiondoke hapo ulipo, usiondoke hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
robo saka, jina la Yesu, naharibu kila mamlaka, navunja kila roho, roho zinazotesa watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu aliye hai. Haya jini, haya jini, huyu mwanamke anateswa na majini. Haya jini, haya
Pepo mchafu,
haya achilia, haya mapepo haya yanaondoka, haya yanaondoka, majini yaliyotaka kukuua, hufi tena, hufi tena, haya ondoka.
achilia, mapepo ya uchawi, mapepo ya kulogwa, mapepo ya kutoka kwa jina la Yesu.
Jamani, hebu msikilize vizuri watu wa Mafia. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Na tatizo lile la kuanguka anguka.
Alikuwa na tatizo la kuanguka anguka. Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Tangu kwenye wokovu sasa hivi naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Hapa nini kimetokea? Maana nimeona unatikisika kweli kweli hapa. Ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa
Sikia kwamba vipi hali yangu ilikuwa nini haiko vizuri.
Sema kabisa kwa sauti, usiogope mtu.
Nilikuwa hali yangu ilikuwa haiko vizuri, lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Jamani, hebu tumpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Mara nyingi watu waga na
Kinakaza mgongo mzima, miguu, kila kitu.
mapepo hayo, majini.
Sasa machozi yakaanza kutoka. Sasa sijui imekuwaje. Na hayo majini sijui yametoka wapi.
Ndio. Unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Jamani, hebu tumpe Bwana Yesu makofi mengi sana. Haya mambo haya, haya mambo haya, endelea, endelea kusimama. Haya mambo haya, najua kuna wagonjwa wako majumbani, beba hao wagonjwa leteni hapa. Hakuna sukari, low blood pressure, high blood pressure, hakuna ukimwi, hakuna kansa, hakuna ndoto mbaya. Huyu Yesu anaweza yote. Kwa hiyo hakikisha kwamba wale wagonjwa hata kama wako mbali walete, na wengine leta nyumbani kwa mchungaji, na wengine kesho saa 4 kule kanisani nitakuwepo kuhakikisha unaombewa, unafunguliwa na unaponywa na Bwana tunayemtumikia, na akubariki sana. Wewe ambaye tumekuombea hapa leo, kesho tena njoo, na sio kesho tu, njoo na kwenye mkutano. Na alafu mchungaji Mosha, yeye ndiye amenialika mimi hapa. Huyu ndiye mwenyeji wako, na huyu ndiye mtu ambaye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ameaminika kuja hapa, na ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, na atakuombea. Wala usimwone ni mtu wa kawaida. Ukiwa naye, ukikaa naye karibu, utaponywa na utafunguliwa. Mchungaji, karibu rafiki yangu, kama una tangazo jingine lolote. Kesho tunaanza mapema, usikose.